Kongamano hili ni kwa ajili ya kutekeleza mkataba wa makubaliano kati ya Tanzania na Uingereza ambao ulisainiwa mwaka jana kwenye sekta ya afya, na tunajikita zaidi kwenye maeneo ya uboreshaji wa huduma za afya, lakini pia tunajikita kwenye masuala ya utafiti kwenye huduma za afya, lakini pia tunajikita kwenye kubadilishana wataalam kutembelea kwenye taasisi zetu ili kuweza kujifunza masuala mbalimbali ambayo yanahusu matibabu kwa wagonjwa ili kuweza kuimarisha huduma za afya nchini.
Sisi kama MOI tuna madhumuni kadhaa katika kushiriki hapa. Jambo la kwanza ni kujifunza wenzetu wamefanyaje kule katika nyanja ambazo zinatuhusu. Lakini jambo la pili ni sisi kusema pale tulipofanya na mpaka tulipofikia na challenge, changamoto zetu ni nini, ili tuweze kukaa sasa kwenye meza pamoja tuone ni kwa namna gani tunaweza tukatatua hizo gap ambazo zipo katika utendaji wetu chini ya mwongozo wa Wizara ya Afya, tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi.
Leo tumekuwa na kongamano la siku moja la madaktari bingwa kutoka Uingereza, ambao mkutano huu umeandaliwa na Wizara ya Afya pamoja na diaspora ambao wanaishi kule Uingereza. Nia ya mkutano hii ni kuwakutanisha madaktari ili kubadilishana mawazo jinsi ya kuwahudumia wagonjwa, hususa magonjwa ambao mahututi. Kama unavyofahamu, wagonjwa wengi wanakuwa wanalazwa hapa katika ICU wakiwa na hali mbaya kabisa. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu kwamba watatusaidia, kwamba wao wana miongozo ambayo ile miongozo inasaidia sana kupunguza vifo vya watu ambao wamezidiwa. Na kingine ambacho watatusaidia ni kufundisha madaktari wetu. Watakuwa wanakuja na madaktari wetu watakuwa wanakwenda kule Uingereza kufundishwa jinsi ya kuwahudumia wagonjwa walio mahututi.
Vile vile kwa hawa wenzetu tunabadilishana maarifa hapa. Kuna magonjwa ambayo leo Uingereza hayapo, walikuwa nayo huko nyuma. Sasa kuja kwao hapa leo na wao kuna vitu watajifundisha kutoka kwetu. Ni mkutano muhimu sana. Leo tuko na hawa kutoka Uingereza, Ulaya. Miezi michache iliyopita tulikuwa na Wamarekani, tulifanyia pale Zanzibar, na itaendelea kwa sababu medicine inabadilika haraka sana. Matibabu, mimi nilipokuwa mwanafunzi au nilipokuwa naanza udaktari sio alokuwa leo. Kwa kila siku kuna kitu kipya, na mimi I'm looking forward kujifundisha vitu ndani leo.